Ase salama, salama sana. Salama sana.
Eh?
Salama sana.
Mbona kama tabasamu liko nje hivi? Kinaashiria nini?
Yaani inaonyesha namna gani tumekuja kuisupport timu ambayo timu kubwa. Unajua ukisema Yanga unasema timu ya wananchi, si ndio? Wananchi maana ni Tanzania yote. Kwa hiyo kwa Tanzania Yanga ndio timu. Hizi nyingine ni chekechea. Hizi nyingine ni chekechea.
Wenzako jana wameshinda bao 1-0 dhidi ya Namungo.
Uliona eh? Kwa Mbinde. Kwa Mbinde.
Lakini Moses Phiri aluka kweli kweli.
Yaani labda nizungumzie Moses Phiri lakini nizungumzie Simba. Kwa sababu ukisema Simba, Simba timu ndogo sana. Ila inshallah Mwenyezi Mungu amebariki, wamempata Moses Phiri na Chama kidogo, wako wawili pale Simba. Moses Phiri na Chama. Hawana maajabu wale wote wa Zambia. Lakini ukimtoa Chama, ukitoa Moses Phiri, tunaenda kula ubuyu. Kwa Momo Energy, tutakuwa Mo Energy tu pale. Hamna timu pale. Yaani mambo hamna pale.
Sasa tuzungumzie mchezo kwanza saa 9 kama na dakika 45.
Ndio. Tanzania ukizungumzia timu kubwa unazungumzia Yanga. Tanzania ukizungumzia wananchi unazungumzia Yanga. Kwa hiyo Yanga ni chuo kikuu. Hizi nyingine chekechea saa kwanza. Si ndio? Wale wao wamesuluhu na Singida. Tena leo usiwaite Singida Big Star. Leo tuwaite Singida Football Club. Kwa sababu ubigi leo hawana, wakutana na wazazi wao.
Hapo na Msaudi Deus Kaseke.
Deus Kaseke baada ya kuona ametusaidia sana, lakini hatuhitaji pote kwenye ramani ya mchezo, si ndio? Tukasema kwa sababu sisi Yanga ni wananchi, sisi ndio baba lao. Sio kwa watoto. Chekechea darasa kwanza. Kwa hiyo Kaseke pale alipo ni kama yuko darasa kwanza.
Lakini yuko bado mwamba Said Ndemla. Mwamba kweli kweli hapa na Mbagala yeye anatungua tu.
Na yuko Said Ndemla. Lakini kule tuna Dickson Job. Tuna Diarra Mdakamishare. Si ndio? Tuna Mwamnyeto the captain. Hawatusumbui. Hawatusumbui.
Hakuna.
Leo wale kwa sababu pia Singida wanavaa jezi kama zinafanana sisi, si ndio? Hakuna tatu.
Hakuna.
Tatu kwa sababu wale ndugu zetu wanavaa jezi zinafanana sisi. Lakini wasingevaa jezi ambazo zinafanana sisi, wasingerudi kwao wale.
Sasa wao wanachokizungumzia wana wa Brazil wawili, kazi ipo leo.
Unajua wa Brazil ni kama wakulima wa machungwa.
Leo hii ambao nyinyi mashabiki na wa klabu ya soka ya Yanga Africans mlikuwa mnawataka wa Brazil.
Hapana, sisi hatutaki wa Brazil, tunataka wachezaji ambao ni bora. Lakini wale ambao ni wakulima wa machungwa tunawaita Tanzania, tunawapa wakulima wenzao waende wakafanye kilimo. Na serikali ya Tanzania inahimiza tufanye kilimo. Ndio maana tukapelekwa kwa waziri mkuu. Wakafanya kilimo. Lakini kama mpira tungewachukua. Umemwona Aziz Ki? Gharama yake unajua wewe?
Kwani mshairudisha?
Hatumdai. Aziz Ki hatumdai sisi. Anatudai, sisi hatumdai. We ana balaa yule. Hatumdai. Tunisia ulienda.
Kitu gani ambacho nakikumbuka kutoka kwa Stephane Aziz Ki?
Kwanza Aziz Ki nianzie mbele nirudi nyuma kidogo.
Nini wewe tuchagua?
Sawa. Aziz Ki ukifanya Tunisia, sisi kalipa deni letu lote, usajili hatuna deni naye tena, tunataka tuingie naye mkataba mpya. Aziz Ki asikie wana Yanga tunataka tumsajili upya kabisa kwa kile ambacho kilifanya Tunisia, usajili mpya. Lakini uliona kwa watani wa jadi alifanyaje? Atoka mbali yule. Oh, balaa. Balaa kawaulize balaa.
Wapinzani wanasema kukosekana kwa Clatous Chota Chama huenda Simba kama inapepesuka hivi. Nyinyi asipokuwepo Mayele?
Sisi kwetu awepo Mayele, asiwepo Mayele, sisi tuna kikosi kipana.
Yes.
Alafu sisi tuna mpira mmoja sasa hivi tunaupiga unaitwa Ndoige. Tuna mpira unapiga unaitwa Ndoige.
Huo ndio mpira ukoje huo?
Ilo shuti kipo kilifuata na kukwepa. Linaingia wavuni. Inaitwa Ndoige.
Najua mimi ushanioji ila naomba niongezee machache yaliyopo. Kiukweli sisi tumetoka Morogoro, tushajizatiti. Tumefunga ofisi zetu kwa ajili ya kuisupport Yanga. Ila kikubwa nachokwambia kwamba Yanga leo aisee.
Ndoige.
Sipati kuambia Ndoige leo linahusika.